Moja ya stori ambazo zimepostiwa katika ukurasa wa Mange Kimambi, mwanafamilia wa Safi Online, ni stori ya Lavalava. Mange Kimambi bana, kupitia ukurasa wake ameposti stori hiyo na watu wamekuja wakaandika ya kwao, wakaweka komenti zao nyingi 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 sana. Ameandika ujumbe huu ambao alikuwa ameweka picha ya Lavalava na kisha akaanza kusema ya kwamba Lavalava aondoke WCB, wanamtenga sana. Lavalava inabidi aondoke WCB, wanamtenga sana. Hivi sasa Diamond anaendelea kuachia video zinazopatikana kwenye EP yake ya Foa. Zuchu ameachia nyimbo mbili kwa pamoja, Fire na Jalo. Unaona bana, Mbosso ameachia Mapiano Moyo. Rayvanny pia ameachia video kadhaa hivi karibuni. Unaona bana, wasanii wote hao kutoka WCB wana nyimbo ambazo wameachia hivi karibuni, lakini Lavalava bana hajaachia ngoma hata moja. Aliendelea kwa kusema ya kwamba mbona Lavalava hatoi kitu chochote? Yaani amebaki kuwa mtu wa kuposti kazi za wenzake tu. Kazi yake pale Wasafi ni kuandikia watu nyimbo au anamsaidia Liza kwenye audio production. Kazi yake pale Wasafi amebakia kuandikia watu nyimbo au anamsaidia Liza kwenye swala la audio production. Hatujui, lakini aliendelea kwa kusema ya kwamba hii inaonyesha kwamba Lavalava ana matatizo makubwa sana pale Wasafi. Sisi watu wa nje hatuwezi jua, ila naamini kabisa kuna tatizo kubwa pale. Ni kwa nini wanamuacha nyuma sana wakati ana kipaji kikubwa? Hata leo hii akiachia ngoma lazima ngoma iende. Wakati ana kipaji kikubwa hata leo hii Mange Kimambi bana anaamini Lavalava akiachia ngoma lazima ngoma iende bana. Lakini aliendelea kwa kusema ya kwamba nadhani ni wakati sahihi wa Lavalava kutimka Wasafi. Bora apotee kabisa kuliko kuendelea kukaa kwenye lebo ambayo inamkalisha benchi. Bora apotee kabisa kuliko kuendelea kukaa kwenye lebo ambayo inamkalisha benchi. Unaona bana, wakati bado Watanzania wanahitaji ngoma zake. Wakati bado Watanzania TZ wanahitaji ngoma zake, wanahitaji mapini yake bana. Lavalava kulikoni bana? Ni bora utimke. Mange Kimambi anatoa ushauri huo, ni bora utimke kabisa na upotee kuliko kuendelea kukaa kwenye lebo ambayo inakuweka benchi wakati kipaji cha kucheza, wakati kipaji cha kuimba unacho bana. Lakini watu mbalimbali walikuja wakaweka komenti zao, wakasema mawazo yao. Unaona bana, waliweka komenti zao na kusema mawazo yao. Kama huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hii fani imevamiwa, kila mtu msemaji wa kazi za watu au maisha binafsi. Hii fani bana, Mange Kimambi, kila mtu umekuwa msemaji wa kazi za watu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wewe utamsaidia nini? Yeye anajua ananufaika na nini? Pilipili ale mwingine, wewe kinakuwasha nini? Wewe utamsaidia nini? Mange bana, unaulizwa wewe utamsaidia nini? Yeye anajua ananufaika na nini? Pilipili ale mwingine, wewe kinakuwasha nini? Pilipili ni ile mimi, alafu mtu mwingine ndio imwashe kweli. Hey. Da, pole sana Lavalava. Lakini huyu hapa alikuja akamtakia pole sana Lavalava. Lakini huyu hapa alikuja akaanza na emoji za kulia za kutosha na akaandika kwamba inabidi tucheke tu. Weka emoji za kulia za kutosha, afu akaweka inabidi tucheke tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema aya, tuambie aende wapi sasa? Tuambie Mange Kimambi, tuambie aende wapi? Lakini huyu hapa alikuja akasema acha kumsemea, kwa nini tupo hivi Watanzania? Acha kumsemea, kwa nini tupo hivi Watanzania? Kila mtu anajua anachokifanya. Acha kumsemea, kwa nini Watanzania tupo hivi? Kila mtu anajua anachokifanya. Lakini huyu hapa alikuja, yeye haoni mifano kutoka kwa wenzake. Yeye haoni mifano kutoka kwa wenzake, labda unafurahia kuwa hivyo, ngoja tuvunge bana. Yeye haoni mifano kutoka kwa wenzake, labda anafurahia kuwa hivyo, ngoja tuvunge. Lakini huyu hapa alikuja eti kazi yake kuposti kazi za Wengine. Alianza kwa emoji za kulia, afu akaweka kazi yake kuposti kazi za wengine, afu akaweka mikono, yani amenyosha, amekubali bana. Lakini huyu hapa kuku kishingo akaweka emoji. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba kwenye hao wa Tanzania nitoe mimi, kwenye hao wa Tanzania wanaosubiri ngoma ya Lavalava umtoe huyu bana, yeye sijui sio Mtanzania. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hawawezi mwacha, ndio mwandishi wa nyimbo zao, hawawezi mwacha, ndio mwandishi wa nyimbo zao, nyie ndo mliompotosha Mavoko. Lakini huyu hapa nyie ndo mlimpotosha Mavoko. Je, mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa ya Safi Online, ni kweli anachokizungumza Mange Kimambi, Rich Mavoko inabidi atimke au tufate kauli ya komenti moja ambayo inasema nyie ndo mlimpotosha Mavoko? Je, wanampotosha Watanzania abaki pale pale Usafini aendelee kufanya kazi za kuposti kazi za wenzake kama msemo wa Mange Kimambi, au aendelee kumsaidia Lizer kwenye masuala ya audio production au atimke zake? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.